Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Wa marehemu Blandina Sembu, napenda kusoma wasifu wake. Marehemu alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 1974. Alienda shule primary Mkirira ambapo ni Musoma. Alisoma elimu ya msingi, alisoma sekondari Nairobi na ilikuwa ni Alliance Girls. Alienda Queensland University ambayo ipo Australia kwa short courses. Marehemu alipenda sana kufanya mambo ya siasa, alijitahidi kuhudhuria, alikuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, alijitahidi kugombea udiwani kwa Musoma, akajitahidi kugombea ubunge viti maalum kwa mkoa wa Pwani. Marehemu alifanya kazi ITV kutoka mwaka 2006 mpaka alipokutwa na umauti wake. Marehemu alipenda kujishirikisha kwenye harakati za ukombozi wa mwanamke hasa hasa kwa watu wenye ulemavu. Marehemu alikuwa ni mcheshi, alipenda watu, alikuwa ni jasiri na pia alikuwa ni mwenye kumpa watu matumaini sana. Marehemu amefariki tarehe 28 mwezi wa 3 usiku. Marehemu ameacha binti wa pekee mimi, amemwacha dada yake. Amemwacha binti wa pekee mimi, amemwacha dada yake, amemwacha mdogo wake wa kiume Paulo, amemwacha mtoto wa mamangu mkubwa Marieta. Ameacha ukoo mkubwa ambao ulikuwa unampenda na kumtegemea. Tunashukuru kwa wote mliofika, tunashukuru ITV na media zingine zote, tunashukuru wafanyakazi wenzake, wanaharakati wenzake. Mungu awaongezee pale palipopungukia, msituache. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya uongozi wa IPP na wafanyakazi wote wa IPP, naomba nitoe salamu za pole sana kwa Joynes, Monica na mtoto wako Monica kutokana na huu msiba wa kusikitisha sana uliotokea wa Blandina. Blandina alikuwa ni mfanyakazi wa ITV. Amefanya kazi kama mtangazaji wa kipindi cha Jarida la Wanawake kwa miaka 14, na kwa kweli kifo chake cha kikatili kilitushtua sana na kutuhuzunisha. Lakini tunaamini kwamba kwa kuwa jeshi letu la polisi limeshachukulia swala hili na linalifanyia kazi, tunaamini kabisa kwamba waliohusika wote watafikishwa mbele ya sheria ili haki itendeke, familia ikapate kuwa na amani ya nini hasa kilitokea. Tunaomba Monica pamoja na Joynes, Mungu atangulie katika safari yenu, na nataka niwahakikishie tena kama tulivyokuwa tumeongea ofisini, tuko pamoja. Asante sana.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.